Inawezekana ukawa unatamani kuijua miti mingi sana ili iweze kukusaidia katika maisha yako, lakini kutokana na changamoto ya hapa na pale, basi unashindwa kuijua miti. Lakini kama upo na King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, basi elewa moja kwa moja wewe miti mingi sana utaijua. Hapa tunauona pichani, huo ndio mti maarufu sana sana. Nakuta Masai anapita na kijiti na kitafuna mkongora. Wengine wanauita mondia poda, wengine wanauita murondo, wengine wanaita mkombole au mkombela, hiyo hapo, au mgombela. Sasa huu mti una kazi nyingi sana katika tiba asili, una kazi nyingi sana katika tiba asili. Na leo hii nataka nikusanue, nikuambie, nikueleweshe. Wengine wanauita mzinga, zingbari, wengine wanaita ginger white, wengine wanaita mondia white. Huu mti unanukia sana, mizizi yake inanukia sana na una kazi nyingi sana. Nafikiri nimeshaelezea na nimeshaelezea, lakini leo nimekuwekea picha ya mti ili uweze kufahamu. Inawezekana ukawa unatembea porini unaiona alafu usijue kama ndio yenyewe. Hii hapa kwetu Morogoro unapatikana sana, lakini kule Kigoma unapatikana sana, lakini ukienda kule Monduli kule kwa Masai unapatikana sana sana tena sana tu. Huu mti unapenda kuota sehemu ya mabonde mabonde yenye unyevu unyevu. Kenya kule Wakisihi, Wakamba huu wanaufahamu, Wakikuyu wanaufahamu, lakini ukienda pale Uganda wanaufahamu huu, Afrika Kusini wanaufahamu, Nigeria, Zimbabwe wanaufahamu. Mti huu una sifa nyingi kubwa sana, nimeshaelezea huko. Unaingia kwenye maradhi mengi. Mwanamme kama mbegu zako hazina uwezo wa kuzalisha, utasa wa kiume, utakapotumia dawa hii basi moja kwa moja itakwenda kukusaidia, itakwenda kukupa uwezo wa kutungisha mimba. Lakini ukichukua mizizi hii ukawa unatafuna na ukanuia kwenda kuomba jambo kwa mtu, basi utapofika hapo huyo mtu hato sita kukupa hicho kitu, atakupa vizuri sana. Lakini huu mti ukachukua ukaweka kwenye chungu cha pesa, ukaweka pamoja na mlangamia kama kwenye biashara, ukaweka na pesa juu yake, basi chungu chako au biashara yako au sehemu yako ya kazi itavutika sana pesa. Kwa wale waganga, chukua mzizi huu, tafuta mzizi wa mgerekano. Chukua chungu chako cha pesa, weka mzizi wa mgerekano chini, chukua ela weka juu, alafu chukua huu mzizi wa mondi ya poda weka juu yake. Alafu hela zote wanazokuja wateja kuweka kwako, usitoe chenchi mpaka jioni. Basi huu ni mvuto mkubwa sana wa wateja. Chenchi toa pembeni. Ina maana kitendo cha kutoa chenchi tu, biashara umeikata hapo. Kwa waganga, hiyo itakusaidia sana. Lakini kwa wewe ambaye unauza duka au biashara, mzizi huu ukitengenezwa vizuri na ukawekwa sehemu yako ya biashara, basi italeta mvuto sana wa wateja, mvuto wa wagonjwa. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini nenda Facebook nitafute Dr. Kapilima, maarifa yangu au Mbui Chawagi dawa za asili. Naam.